Habari za asubuhi jamani. Karibuni sana Airtel. Kwa niaba ya Airtel Tanzania, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Airtel Tanzania, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wote katika chumba chetu cha mkutano ambapo tunafahamu sasa hivi tupo kwenye shamra shamra za sikukuu, na tunapoingia kwenye shamra shamra za sikukuu za Christmas na mwisho wa mwaka, kufungua mwaka, tunafahamu kunakuwa na burudani, furaha, kupeana zawadi, kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa excited aweze kufurahia sikukuu zake. Kwa hiyo leo hii Airtel tuna jambo letu ambalo tunataka kuwaletea Watanzania kwa ujumla waweze kuelewa kwamba kipindi hichi cha sikukuu sasa au shamra shamra za sikukuu za mwisho wa mwaka na Christmas, wateja wetu wanaotumia huduma zetu watafaidika na nini au watapata vitu gani? Na bila kupoteza muda nimkaribishe meneja wetu wa data, huduma za smartphone. Sisi ni the smartphone network. Kwa hiyo tumkaribishe kwamba tuanze kwanza na shamra shamra hizi za sikukuu. Nini ambacho kwa upande wake wa data na internet na smartphone wametuandalia? Karibu sana Bwana Ezekiel.
Jamani, sorry.
Yes, uanze kwa kujitambulisha.
Yes. Yes. Jamani, habari za asubuhi. Okay. Mimi naitwa Ezekiel Kahatano, ni mkuu wa kitengo cha bidhaa za internet hapa Airtel. Okay, kama alivyosema Bwana Jackson Mando, leo Airtel ina furaha kubwa ya kuwaletea habari njema. Ni habari za mwisho wa mwaka. Kama tunavyofahamu kwamba mwisho wa mwaka ni wakati wa watu kukaa karibu na jamaa nzima, ndugu jamaa na marafiki, kuweza kuangalia kitu gani ambacho kimefanyika kwa mwaka mzima, na tunajua kabisa mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao ulikuwa una changamoto nyingi, na kuangalia way forward, what should we do kwa mwaka ambao unakuja. Okay. Airtel kama Airtel imekuja na product ambayo inatoa shukrani kwanza kwa wateja wake ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika mwaka huu mzima, na pia inawakaribisha wateja wapya ambao hawajawahi kuwa na line za Airtel kwa kishindo. Sasa hicho kishindo hicho na shukrani hiyo ni ipi? Okay. Nianze kabisa kwa kusema kwamba mtandao wa Airtel ni mtandao wa digitali. Kwa hiyo kile kitu ambacho tunakifanya tunakuwa tunakwenda pale pale kuwawezesha wateja wetu waingie katika ulimwengu wa kidigitali. Okay. Sasa ofa yetu hii imebeba zaidi kwenye digitali. Ni ofa ya smartphone. Okay. Sasa nianze na wateja wa Airtel. Mteja wa Airtel yoyote akinunua smartphone anapata zawadi ya data mara mbili kwa kila data ambayo atanunua kwa miezi 6. Na data husika hapa ni data za wiki na data za mwezi. Okay. Naomba nirudie hapo. Data husika ni data za wiki na data za mwezi. Kwa mteja akishapata smartphone yake ile, kila data ya wiki ambayo ananunua Airtel inamrudishia sawa kiwango kile kile cha data ambacho amenunua. Kwa mfano, nimenunua 1 GB, Airtel inampa 1 GB. Kwa hiyo mteja anakuwa na GB 2. Unaona? Nimenunua 750 MB, Airtel inampa 750. Mteja huyo anakuwa na GB 1500, ni sawa na 1.5 GB. Naomba nisisitize hapo kwenye ulimwengu wa kidigitali. Tunatambua kwamba tuna wateja wengi ambao bado simu zao zina uwezo mdogo. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wateja kwamba na wenyewe wachukue fursa ya hii Airtel ambayo imetoa, kwamba anapobadilisha matumizi au niseme anapohuisha matumizi yake kutoka kwenye matumizi ya uwezo mdogo kuingia kwenye matumizi ya kidigitali, kwamba anapata smartphone yake, Airtel itamzawadia mara mbili ya bando ile ambayo atakuwa amenunua ya wiki au ya mwezi kwa miezi 6. Nafikiri hiyo ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo naomba nisisitize kwa kuwaomba wateja wetu ambao walikuwa wana simu ambazo hazina uwezo wa kidigitali waweze kubadilisha maisha yao, na pia na hapo hapo Airtel itawawezesha kufurahia ule ulimwengu wa kidigitali kwa mapana zaidi. Nieleze swala la karibu ya kishindo. Karibu ya kishindo ina maana kwamba mteja ambaye sio wa Airtel lakini anamiliki smartphone, atakapoweka line ile ya Airtel, Airtel itampa data mara mbili kwa kila bando ya wiki au ya mwezi atakayonunua. Na ndio maana tumesema kwamba hii ni karibu ya kishindo, kwamba ukiangalia wateja wetu Ambao tuko nao, huyu mteja ni mpaka anunue smartphone, lakini huyu mteja ambaye anakuja smartphone yake ile ile akiweka line yetu tayari anakuwa tayari kupata ile ofa. Kwa hiyo naye kwa miezi 6 atapata ofa mara mbili. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wateja wetu wale ambao tuko nao kama tumekuwa nao mwaka mzima, na nasema tu kama nilivyosema toka mwanzo kwamba Airtel inarudisha shukrani kwa wateja wao na kuwakaribisha wateja wapya waweze kufurahia ulimwengu wa Airtel. Ni ulimwengu wa kidigitali. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.